Nikonekt ni huduma mpya ya TANESCO na imeitwa Nikonekt kwa maana kubwa ya niunganishe, ndo maana yake. Kwamba mteja anapotaka huduma TANESCO inamuunganisha moja kwa moja kupata kile kitu anachotaka. Na huduma hii inapatikana kwa njia ya mtandao. Kwa njia ya mtandao. Na njia hizi tuna njia kuu tatu. Kuna njia ya kutumia simu ya mkononi, lakini unaweza ukatumia laptop kwa maana hii ya kompyuta mpakato, lakini njia ya tatu ni poto, ile www.tanesco.co.tz. Mteja anaweza akaipata huduma hii ya Nikonekt. Lakini kwa njia ya simu tuna simu zimegawanyika. Tuna smartphone kwa maana ya simu janja. Mteja kama ana simu janja, ili aweze kupata huduma hii anaenda Play Store kwa wenye simu hizi za Android. Ataenda Play Store, ataandika neno Nikonekt, atapata hiyo huduma. Na imegawanyika kabisa, ataona pale kuna maombi ya awali ya kuunganishwa umeme, kuna maulizo ya kawaida, kuna malalamiko, kuna maombi ya kawaida kama anahitaji kuhamisha mita au nini na nini, au anahitaji huduma ya dharura, amepata emergency, pale pale anaweza akafanya nini? Akatuma taarifa yake. Kwa upande wa simu janja. Simu janja hii kuna iPhone. iPhone pia akienda App Store akiandika Nikonekt pia atapata huduma hiyo. Lakini kwa upande wa simu ndogo hizi za tochi au tunaita kwa lugha nyingine kiswaswadu, pia anaweza akapata huduma hii kwa kutumia USSD number. USSD number ni namba inaanzia na nyota 100 na ngapi na hivyo. Lakini kwa sisi kama shirika la serikali tunatumia namba ya serikali ambayo ni nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Okay, mteja atapata menu pale ambayo itampeleka kwenye huduma ya kuunganishiwa umeme. Kwa simu hii ndogo mteja anapata huduma tu ya kuunganishiwa umeme, yale maombi ya awali. Lakini kwa simu janja mteja anapata huduma zote, kwa maana maombi ya kawaida, malalamiko, maulizo na huduma ya kuunganishiwa umeme, hata kama anahitaji huduma ya dharura. Lakini kwa upande wa kiswaswadu au kisimu cha tochi, anapata maombi ya kuunganishiwa umeme peke yake. Kwa hiyo huduma hii ni rahisi sana na ni nzuri sana kwa sababu kwa mteja inamuondolea ile adha ya kutoka sehemu moja kufata huduma ofisini kwetu. Inawezekana anaishi mbali na ofisi ilipo. Kwa hiyo inamuondolea ile na gharama usafiri, pengine kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine nauli ni kubwa 20,000 ngapi, lakini kwa sasa hivi pale pale alipo anaweza akapata huduma yoyote anayohitaji TANESCO. Na umuhimu wa huduma hii ni kwamba kwa upande wa mteja ambaye anaomba kuunganishiwa umeme, kila stage ambayo kazi yake inafikia anapata ujumbe kwamba sasa hivi kazi yako iko upande wa surveyor, sasa hivi kazi yako iko upande wa kuunganishiwa umeme, sasa hivi una control number inakaribia, yani kila kitu anapata taarifa. Kwa hiyo ni nzuri nzuri sana kwa wananchi, tuwasihi sana kuifuatilia na kuitumia kwa sababu wenyewe wataona mafanikio yake.